Taarifa kwa vyombo vya habari. Tukio la kutia saini makubaliano ya ushirikiano baina ya ubalozi wa Norway na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo tarehe 16 Aprili mwaka 2019. Ndugu wanahabari, tunawashukuru sana kwa kushiriki nasi kushuhudia tukio hili la muhimu la kusaini makubaliano haya. Mmekuwa upande wetu siku zote, mmekuwa mkishiriki nasi kwenye matukio mbalimbali, tunawashukuru sana. Na pia tunapenda kuishukuru serikali ya Norway kupitia ubalozi wa Norway hapa nchini Tanzania. Balozi anaongea Kiswahili siku hizi, kwa vizuri. Asante sana Mheshimiwa Balozi. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni shirika binafsi lisilo la kiserikali wala kugawana faida lililoanzishwa mwaka 1995. Lengo letu ni kutetea na kutetea haki za binadamu. Na tunapenda kutetea utawala wa sheria nchini Tanzania. Ni shirika ambalo lisilojitengenezea faida na lina lengo la kutetea wanyonge. Na utekelezaji wa kazi zetu unategemea sana michango ya wanachama wetu, lakini pia sana zaidi michango ya wafadhili wetu, na ambao ubalozi wa Norway umekuwa wahisani wetu wa muda mrefu. Walianza mwaka 2004, kabla ya hapo 2003 walianza kwa kupitia shirika linaloitwa NORAD, ni shirika lao, na baadaye wakatufadhili moja kwa moja kama ubalozi. Sambamba na ufadhili huo kwetu, serikali ya Norway pia imekuwa muhisani wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Tanzania ni moja ya mataifa 10 wanufaika wa miradi ya maendeleo ya serikali ya Norway. Serikali ya Norway, serikali ya kifalme ya Norway, wamekuwa wakifadhili miradi mbalimbali ya maendeleo kama nilivyosema hapo awali, kama kuendeleza nishati mbadala, maendeleo ya miradi ya uchimbaji wa mafuta, petroli, uhamasishaji wa ongezeko la mapato kupitia usimamizi wa fedha, pamoja na miradi ya utunzaji wa mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa. Lengo kuu la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kama tulivyosema ni kutetea haki za binadamu, lakini tuna maono ya kufikia jamii yenye haki na usawa. Tunataka Tanzania ifikie wakati tuwe na haki inatekelezeka na usawa wa binadamu. Tumeandaa kupitia sasa kuweza kufikia hayo malengo, tumeandaa mpango kazi wa miaka 6 kuanzia mwaka 2019 mwaka huu tumeanza mpaka mwaka 2024. Kwa kipindi hicho tumejiwekea malengo makubwa matano. Lengo la kwanza ni kujenga uwezo juu ya haki za binadamu. Tunaamini kwamba mtu akifahamu haki atazidai na hata kubali anyimwe haki yake. Kwa hiyo tutawezesha watu kujua haki zao. La pili, kufanya uchechemuzi kwa lengo la kuboresha na kubadilisha sheria, kupanua ushiriki wa wananchi, kukuza na kudumisha demokrasia pamoja na kuchochea mabadiliko ya katiba. Kwa katiba bado tunayo, tunaendelea nayo, tunadai katiba mpya katika mpango huu pia. Lengo la tatu ni kudumisha haki za kijamii pamoja na haki za kiuchumi na kuhakikisha kwamba haki ya kila mwananchi ya kuishi katika mazingira safi na salama inazingatiwa. Pia masuala ya haki za binadamu na biashara. Lengo la nne ni kuchochea maboresho ya sheria ya sera zinazosimamia wanawake, watoto na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Balozi amesema wanatetea haki za wanawake na sisi pia ni kipaumbele chetu, na watu wenye ulemavu pamoja na watoto. Na lengo la mwisho ni la ndani, ni kuimarisha utendaji wetu wa kazi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, masuala ya utawala. Malengo mkakati haya yametuwezesha kujipima baada ya muda fulani na kuipima jamii na nchi kwa ujumla, kuona ni kiwango gani tunapiga hatua katika kulinda, kutetea na kudumisha utawala wa sheria. Na baadaye huwa tunapendekeza namna bora ya kutatua changamoto katika jamii. Mchango huu wanaotoa ubalozi wa Norway kwetu ni mchango kwa wanachama wote wa kituo, wa Tanzania wote, pamoja na wote ambao wanapenda haki za binadamu. Kwa hiyo jitihada zetu zinajikita kumfikia kila Mtanzania aweze kuelewa haki zake, lakini aweze kulinda na kusimamia haki hizo. Kipekee tunamshukuru sana Balozi Bi Elizabeth Jacobson pamoja na jopo lake kwa kushiriki, kwa kuridhishwa na utendaji wa kazi zetu hadi kufanya uamuzi wa kufadhili mpango kazi wetu na mpango mkakati pia. Makubaliano haya yanatuongezea nguvu zaidi Imekuwa chachu katika utetezi wa haki, na hasa kuzingatia kwamba changamoto ya ukiukwaji wa haki za binadamu imeendelea kuwepo nchini. Nitumie fursa hii kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania wote na wadau wote wenye lengo la kuimarisha ulinzi wa haki za binadamu kama walivyo ubalozi wa Norway kuendelea kusimamia haki za binadamu na kuunga mkono juhudi za utetezi wa haki za binadamu kwa kujenga jamii yenye haki na usawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.